Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa ya Jumapili, Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka huu hapa mpya wa 2019. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa ili hapa napo kusogeza vichwa vya habari vinavyojitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni tarehe 6 mwezi wa 10, kumradhi mpenzi mtazamaji, ni tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2019, mwaka mpya mpenzi mtazamaji, bado hatujazoea zoea kidogo mpenzi mtazamaji. Nikukaribishe kama ndo siku ya kwanza leo umeingia katika channel yako hii hapa, basi nikupe mwelekezo tu mmoja wa kuweza kusubscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe jekundu, kama kwako lipo Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Kufanya kulibonyeza tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja sasa nianze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Wanakuambia kiburi cha Aussems chaibeba Simba kwa Waarabu. Anakuambia Zahera aingie anga za wababe. Anakuambia leo Jumapili ni Man City pamoja na Tottenham saa 11 kamili. Anakuambia Kagere Boko kama kawa tu. Anakuambia Chirwa agoma kushangilia mabao kisa watoto. Pia anakuambia Unai Emery aachi kitu. Katika ukurasa wa nyuma tetesi za mastaa majuu wanakuambia Emery akaribia kumnasa Sanchez wa Barcelona. Pia anakuambia show za Ole ni noma. Naona hilo ni gazeti la Mwana Sport. Dimba wanakuambia Lukaku atupia tena Man United ikipeta FA. Pia anakuambia Simba yazima mafia wa Waarabu Zenji. Wanakuambia yashtukia mashushushu wa Algeria. Pia anakuambia hapa Patrick yampandisha mzuka kocha Zahera. Azam FC yainyosha Yanga 3 bila Mapinduzi. Pia anakuambia vigogo Simba wateta na Mo kuwamaliza Waarabu. Wanakuambia Mbelgiji ataka rekodi kwa KMKM. Pia anakuambia Lipuli waifanyia kitu mbaya Coastal Union. Pia anakuambia Hurrem Sultana apata pigo nyingine, mwanaye atoweka. Ukurasa wa 14 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma wanakuambia wanapiga tu, wanakuambia Lukaku atupia tena Man United ikipeta FA. Umeona, hayo ni magazeti ya michezo mpenzi mtazamaji. Sasa tuachane nayo, tuende katika magazeti hapa ya Hard News. Tuanze na gazeti hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia Majaliwa anusa ufisadi ukarabati wa jengo Songea. Anakuambia faida 50 za mswada wa vyama vya siasa. Anakuambia wasomi wanasiasa wa uchambua kumwagia sifa. Wanakuambia wanavishangaa vyama 10 vinavyopambana kuupinga. Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia leo ndio leo Simba na KMKM. Pia nakwambia ajibu ampige bao striker wa Simba. Pia nakwambia hapa Zahera na watamani Chama, anakwambia Kagere pamoja na Boko. Twende katika gazeti la Tanzania. Unakwambia waziri mkuu amwita RC Iringa kujieleza. Anakwambia Simba kuendeleza msako leo. Wanakwambia dhahabu ya shilingi trilioni 3 za kamatwa zikitoroshwa. Pia nakwambia ni kilo 320 zilizosafirishwa wadai kukutwa na shilingi milioni 300 za kuhonga njiani. Wanakwambia pia operesheni kuwasaka wahamiaji haramu yaja. Wanakwambia ma RC, ma DC pamoja na marasi wanaotaka ubunge wapewa onyo kali. Pia nakwambia Dr. Bashiru adai ana majina yao na atawatangaza, awapasha watatumbuliwa kabla hawajatimiza nia yao. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia Liverpool ya mponza Guardiola FA. Pia anakuambia Simba kuendeleza msako, anakuambia kuishukia KMKM leo. Ubelgiji asema hawana mpango wa kuacha kitu. Sawa.
Twende katika gazeti jingine hapa la Mwananchi, wanakuambia mahubiri Jumapili, unavyoweza kupona kupitia damu ya Yesu. Vita vya Kagera wanakuambia vita ya malizika, JWTZ waendelea kutamba Uganda, ukurasa wa 28 mpaka wa 8 unaweza kukuta mwendelezo wapo wa hiyo habari. Wanakuambia mawaziri wawili alasiki kangoni, waziri mkuu awaita ofisini kwake Dodoma kwa mahojiano, pia awataka wafuatane na viongozi wengine kadhaa. Pia nakwambia Himid Mao awapa Simba siri za timu za Al Ahly. Anakwambia familia ya Shei ya tekwa, familia ya Shei ya tekwa ya hofia watoto kukosa ada. Wanakwambia mbunge waziri wavutana juu ya malipo ya korosho. Pia nakwambia siku 5 ngumu ya usafiri Moshi da, wanafunzi walilia masomo. Pia nakwambia wenye kipato kidogo da wanavotoka jasho mara 15 kununua maji ya DAWASA. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Haya, kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Simba KMKM za kumbushia ligi ya Muungano. Anakuambia Mihindi Himid Mao awapa Simba siri za Al Ahly. Pia anakuambia Mbao Alliance waoneana haya. Sawa, tuende katika gazeti la Nipashe. Nipashe wanakuambia IGP awaonya wastaafu kuhusu kiinua mgongo. Anakuambia agizo la Magufuli la zua kizaazaa, mamia waliofukuzwa kazi wafurika NSSF kutaka walipwe mafao yao. Mkurugenzi atoa neno asema endelea na hiyo habari ukurasa wa 2. Haya, wanakuambia wamiliki wa baa kicheko kufanya biashara saa 24. Majaliwa anusa ufisadi bilioni 129. Simba hesabu za kimataifa zaidi, ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma gazeti la Nipashe wanakuambia Maradona alazwa hospitali Argentina, Yanga yatamba ubingwa ni wao. Pia anakuambia Simba Sport Club hesabu kimataifa zaidi. Anakuambia lengo kuhakikisha wanaomaliza wa Algeria taifa au sehemu zafunguka akijaribu silaha Mapinduzi Cup. Sawa. Twende katika gazeti jingine la Habari Leo, nakwambia makatibu wa wizara 4 kukutana kuiokoa misitu. Anakuambia ufugaji wa mende wamtoa mjasiriamali. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia JPM aipa polisi bilioni 6 atimiza ahadi. Pia nakwambia Majaliwa azuia kahawa ghafla, kahawa hafi kuuzwa nje ya nchi. Kocha Simba afurahia kiwango. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia au sehemu za furahia kiwango Mlandege KMKM hakuna mbabe tena. Wanakuambia Man United yaendeleza ushindi. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nayo siku ya Jumapili hapa tarehe 6 mwezi wa kwanza kabisa mwaka 2018. Nilikuwa na gazeti hili hapa la Habari Leo, walikuwa nakwambia ufugaji wa mende wa mtoa mjasiriamali. Tulikuwa tuna gazeti la Nipashe, walikuwa nakwambia agizo la Magufuli la zua kizaazaa, mamia waliofukuzwa kazi wa Afrika NSSF walipwe mafao yao. Haya, tulikuwa tuna gazeti la Mwananchi pia kuna kwambia mawaziri wawili arasiki kangoni, waziri mkuu aita ofisini kwake Dodoma, wakatoe maelezo. Tulikuwa tuna gazeti ili hapa la Mtanzania. Mtanzania alikuwa anakuambia dhahabu za shilingi trilioni 3 za kamatwa zikitoroshwa, ni kilo 320 zilizosafirishwa wadaiwa kukutwa na shilingi milioni 300 za kuhonga njiani. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Tuko tuna Tanzanite wenyewe walikuwa wanakuambia faida 50 za muswada wa vyama vya siasa. Wanakuambia wasomi wanasiasa wa uchambua kuangalia kumwagia sifa, wavishangaa vyama 10 vilivyo pambana kuupinga, vilivyoungana kuupinga. Sawa, tuko tuna gazeti la michezo la Dimba walikuwa wanakuambia Simba yazima umafia wa Waarabu Zenji, yashtukia mashushushu wa Algeria. Tuko tuna hili hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe walikuwa wanakuambia kwamba kiburi cha Aussems chaibeba Simba kwa Waarabu. Pia wanakuambia Zahra aingia anga za wababe. Haya, Chirwa pia naye agoma kushangilia mabao kisa watoto.
Unaona haya, Kagere Boko kama kawa tu. Unaona mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nayo siku ya leo. Nikushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huu hapa. Tukutane kesho Jumatatu mapema sana hapa hapa katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.